Mambo vipi? Hii ni sehemu ya pili ya mahojiano yangu na Nuru The Light. Nikwambia kwamba hii hapa tutaongea industry ya muziki. Ile ya kwanza ilikuwa ya tofauti kidogo. Kama umekuja mpaka katika interview hii ama katika part 2, basi wewe ni most valuable subscriber, MVS.
MVS.
Nuru, huachii ngoma tena. Mara mwisho ulitoa wimbo wa Having Fun.
Umeniacha nafikiri.
I don't know, yani ulioimba tofauti na like nini niseme official project.
Yes.
Kwenye ilikuwa ni Christmas ile. Ile ulikuwa na play around tu.
Yeah.
Lakini serious kabisa project.
I wasn't playing around. It was a Christmas song.
Lakini ile official project kabisa ni miaka mingapi sasa hivi?
Yeah. Na muda.
Muda mrefu. Yeah.
4 years.
Ya mwisho ndio ilikuwa ile reggae.
I think no, ilikuwa ile unahitaji kama salsa something.
Kama reggae fulani. Ah yeah, kama salsa, yeah.
Yeah.
Yeah, kweli ile ndio ilikuwa ya mwisho.
Yes.
So haurecord tena.
No, na record.
Uko kwa Sweden?
Kurekodi na record.
Ah, wapi unafanyaje kazi?
Na rekodi studio, of course, but I just don't release the things, but na rekodi.
Yeah. Okay. Yeah.
But 2023, I'm gonna do it.
Ah, unakuja kwa kasi.
Yes. No, sitaki kusema hayo mambo. Unakuja kwa kasi.
Ah, yeah.
Kuna kitu sijui jikoni, sijui kinapikwa, sijui.
Mbaya. Hata mi simshauri msanii awe na hizo kauli, utaishia kuumia.
I hate them.
Yeah.
Yeah, sipendagi hizo kauli.
Okay.
No, na rekodi and I think it's just time.
Okay.
Nadhani muda umefika.
Ni timeline yake tunaweza tukasema mpaka Mei utakuwa ushaanza kutupa vitu.
Yeah, most definitely. Ah, Mei mbona mbali.
Okay. Mbali eh?
But most definitely, maana tuko mwezi wa pili. Muda unaenda upesi sana.
Mhm.
Lakini I think just like the other issue tuliongelea, one has to understand me kama a musician, kama as an artist. Ukitizama interview zangu huwa naongelea sana why I don't do certain things.
Yeah.
So majibu unayapata. With me kukaa kimya, something happened, of course. Na mpaka ile sasa kusema okay, sasa hivi nimepata tena hamu ya mziki and sasa hivi mimi naona yani mziki umekuwa fujo sana. Sometimes mwenyewe nawanda nasema unaanza engo gani? Kwa sababu umekuwa fujo kiasi kwamba yani unajua kama vile bodaboda akiondoka lile vumbi analoliacha akizungukaga ile shwa, ehe, na ule mziki anaopiga akipita vu, and you're like, what happened?
Yeah. Na wakiwa barabarani wanavyokuaga.
So mziki umekuwa fujo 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 tupu, yani unajikuta sasa unasema naanza engo gani, naanza wapi? But no, since uwaga sijali mambo ya vituko, for me anyway,
Unakuja na kituko gani? Maana mziki wa sasa hivi ndo uko hivyo, yani mtu ujitoe ufahamu kidogo.
uko hivyo. Yeah, and I'm not gonna do that because yani you're not worth the time.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo either utaniheshimu nilivyo au you just not gonna rock with me and it's all good. Uzuri bwana, ukiwa na mindset fulani ya mi napenda mziki, mi napenda kufanya mziki, mi napenda kuimba, mimi najua kuimba, lakini huwezi ukanikuta nafanya vitu fulani for the sake of kuimba.
Yeah.
And I made this decision a long time ago kwamba napenda this craft, lakini na mipaka pia ya kuna vitu nitafanya na kuna vitu ambavyo sitofanya. So kwa culture tunayoishi leo ni vigumu sana kunielewa mimi nikiongea hivyo, kwa sababu wataona, ah, huyu sister bwana vipi, yani anazingua tu, anaongea tu. Lakini kuna vitu tu yani lazima ujiekee kama binadamu, lazima uwe na mipaka. Ogopa sana mwanadamu ambaye hana mipaka because it means they can do anything at any given time. So for me nilishajiekea kwamba kuna vitu nitafanya, kuna vitu sitofanya, and kuna watu watanisikiliza na kuna watu hawatanisikiliza and it's okay.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nuru, wewe ukiwa Sweden unafuatilia sana kinachoendelea huku.
Yes.
Mara nyingi huwa wananitumia vitu mimi hata sijui yani.
Yes.
What the hell is this? Kwenu huko ushubada wenu huko na unanisanua wewe.
Yes.
Na narudi pia kwenye kauli yako jinsi ulivyo na mapenzi na nchi yako huko Sweden, una mambo ya huko sijui vyama na nini mambo, lakini bado unafuatilia nyumbani, au sio?
Yes. Yeah.
So basically utakuwa unajua sana mapungufu na nini. Sasa hivi tuna struggle sana kuona kwamba na sisi tuwe kwenye level moja Na wa Nigeria ambao kiukweli kadri siku zinavyoenda ile gap inazidi kuwa kubwa sana, yani wanatuacha sana, yani inauma. Sometime tunaachaga kuzisikiliza hizi nyimbo za wa Nigeria, ni nzuri sana kwa sababu ya uzalendo. Unafanyaje? Unasikiliza kwa uchungu, lakini kila ngoma benga. Hawa Nigeria vipi? Mbona Mungu mbona wamependelewa sana? Tems tunaona kwenye Grammy yuko anakutana na Jay-Z na Beyonce na nani, katajwa kwenye Oscar. Unaona, eh? Na ukisikiliza sio kwamba anaimba kama malaika au nini, ni kawaida tu, si ndio?
No, she doesn't. Yeah.
Haya, kina Burna wanajaza. Nilikuwa naongea na Ligate, ni promoter ambaye alimpeleka Alikiba, akaniambia, "Sky, hatuta fill up nani arenas.
Sawa sawa.
We will never do that." Yani haiwezekani. Kuna baadhi ya vitu kama muziki wa Tanzania hatutaweza kufanya. Wewe ukiangalia jinsi hawa jamaa walivyotuacha, wanavyozidi kuwa wakubwa na sisi tulivyo, do you think kuna any chances ya kuwa hata nusu ya wanachokifanya in the future?
Yeah.
Na kama sivyo, nini shida yetu?
Umeongea muda mrefu.
Yeah.
Anyhow, sijui nianze wapi. Okay, I think it was a very good thing huyo Ligate alikuwa honest and transparent, kwa sababu huo ndo mwanzo wetu ambao ndio mgumu, sijui niseme kuwa wa kweli.
Kukubali uhalisia.
Yes. Ukishakubali kitu kwamba unajua mimi na media yangu, Sky na media yake, sisi ni watu wawili tofauti, tuna skills na ability mbili tofauti.
Tofauti, yeah.
So nikitaka leo mimi nifungue, let's say, media house, afu mi lazima niwe kama Sky, umenielewa? Alafu sijui hata historia yako, yani umeanza wapi, ukastruggle vipi mpaka leo umefika hii sehemu ulivyofika.
Hujui kwamba mi silali, eh?
Exactly.
Yeah.
So unajikuta unataka uwe kitu ambacho you have no knowledge of.
Yeah.
Hatuna knowledge na mziki wa Kinigeria kama tutakuwa wa kweli.
Yeah.
We didn't read up umeanza wapi, ulianza vipi na uko vipi. You get? Kingine, industry yetu ina so many problems ambayo we need to solve them sisi kama sisi kwanza before even wanting kwenda kule.
Yeah.
Yani wewe una matatizo nyumbani na mkeo, but unataka kwenda kwa mchepuko thinking she's gonna solve your problem.
Yeah.
Umenielewa? So kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye industry yetu ambavyo tunajiona tumekuwa, but no, hatujakuwa bado, we stuck. Yani tuko tu sehemu moja, lakini kama vile mnaziita zile 360, unajua si umesimama kwenye lile dude afu linazunguka linazunguka, so wewe unajiona kama vile nimeenda sehemu fulani, nimeenda sehemu fulani, lakini you're just on the same spot.
Unazunguka, unarudi tena kule ulikotokea.
Umeona? Depending on, ndo maana tunaambiwa the earth, how the earth rotates and move. Unajiona kama vile umeenda sehemu fulani, but you're just at the same place. So kuna matatizo mengi sana kwenye industry yetu ambayo we need to solve, we need to understand. Niliongelea hili sio muda mrefu, I think a week ago. Tunatakiwa kwanza kuwa na ajenda moja sisi wote, nikiongelea wasanii, wadau, nyinyi media, DJs. You had a DJ here ambaye anaongea hawezi kupiga mziki wetu where people pop champagne.
Yeah.
That alone
Kama Bongo Flava ni mieyusho ukipigwa pigwa kwenye maklabu hayo.
is a disgrace. Umenielewa? Is a disgrace to your own people.
Yeah.
Umeelewa? Kuongea tu kwanza ile sentensi, it shows we have a problem. Yani ile tu yeye kusema kile kitu, we have a problem. So ile problem tunaisolve vipi? Umenielewa? So kusolve hili tatizo it's not kitu kigumu, lakini lazima sisi wote tuwe kitu kimoja. Tunaanzia hapo, then tuweke mikakati kwamba okay, industry yetu kuna hiki na hiki na hiki na hiki ambako hakipo. Tuweke ile mikakati na kweli tuifanyie kazi iwe hivyo. Sasa sisi hatuna hata watu huku tunapotaka kwenda. We don't have people. Lazima tuwe na representatives ambao watakuwa wana lobby mziki wetu. Umeona? Ni kama vile kwenye parliament, mimi nikiwa na sheria Nataka hii sheria ipite, lazima niwe na watu ambao wananipigania kwa wale juu kule. Oya, ikija ile lazima uvote yes. Kwa sababu gani ni vote yes? Kuna hii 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 benefit. Aha, okay. So I have to convince you this is a good thing. Unaona, na wewe mwenyewe utaona ikifika ule muda tunapata ile vote yetu. Hatuna hata representatives in this, yani kwenye haya hizi sehemu ambazo tunataka kwenda. Hatuna Watanzania kwa sababu ikitokea kitu, of course they're gonna put Tems.
Yeah.
Kwa sababu wana watu kule tayari ambao watasema Tems album yake nzuri, sikilizeni. Ndio maana she has a nomination for Oscar.
Amwandikie Rihanna.
Ndio maana she has this and this. So wana watu ambao wanawapenyesha zile sehemu. So kupata watu tunawapataje? So it's like there's so many things ambazo we lack na hatujaelewa na hatujakubali kwamba tuna lack, lakini tunataka kwenda kule. Kila mtu ana so much ego, kila mtu ana so much yani kujimwambafai, kila mtu ana so much, sijui niseme nini, neno jingine ambalo sio zuri, naomba nilikeep for myself.
Yeah.
Lakini there's so many things. Nilitoa tu mfano. For example, mimi nilivyokuwa naingia kwenye industry Tanzania, nobody knew who I was. Lakini nilivyofika wasanii walinipokea kama vile wananijua miaka 10.
Yeah.
Yani I had no problem kupata collab, ni ile tu sikuwa interested. Lakini watu, Nuru twende studio, Nuru tufanye hivi. Ilikuwa ile environment iko tayari vile. But the movement then was different. Because the movement then was mziki ni uhuni. So we had to change the narrative of yule mdau na aliyemzaa na hata kibibi aelewe kwamba nini, mziki sio uhuni.
Sio huni.
Tukapita hapo. Now mzazi anaelewa mziki ni a profession and you can make money. It's business. But business how kama I'm not making money? There are few who makes money, but not all of us are eating. Na keki ni kubwa sana, kila mtu anaweza kula. You understand? Lakini kuna mambo ya fitna, kuna mambo ya sijui nini, kuna mambo ya uchawi, kuna mambo ya, yani kuna mazagazaga kibao ambayo unajikuta kwamba tunafikaje kule kama sisi wenyewe hapa tuna so much crap ambayo it needs to be dealt with. So I think naona kabisa mziki wetu unaweza kufika kule. It's not a difficult thing. Tatizo sio mziki wenyewe, tatizo ni watu. Tatizo ni watu, sio mziki. Sababu mziki mzuri upo. We have songs that are very good.
Unaridhika na content ambayo inatoka Tanzania sasa hivi kwamba muziki mzuri?
Not all of it, not all of it.
Yeah.
Kuna nyimbo ambazo ni nzuri unasema nakupenda we. That's something.
Yeah.
Yani come on. Yani ukisikia ile nakutaka we hivyo, yani it's like it doesn't matter we ni mzungu, we ni Mjerumani, we ni Mfaransa.
Yeah.
It's a song that is classic and everybody's gonna listen at it. But the problem comes, sasa tuna hii nyimbo nzuri, ndio tuna hii mitandao, but it's not supposed to end there. It's supposed to go further than TikTok kuimba, than that. Yani tunatakiwa tupenye. So tuna lugha nzuri ambayo ni rahisi, inapendwa, laini, you get. Tuna melodies nzuri, lakini sasa nadhani ile mikakati ya kuifanya hii industry iende kule ndo hatuna. Hiyo knowledge hatuna. Umeona? Watu pia hatuna. Tuna very few people. Yani tunaweza tukahesabu kwa mkono mmoja.
Yeah.
Hivyo yani.
Ukijaga Nuru, lazima utaenda kwenye viwanja kidogo. Vipi huko mziki unaopigwa unapata vibe gani? Kwa sababu last time nimecheck ni amapiano
Still is.
mpaka kesho na Niger, na ni manyimbo makali kweli kweli, utacheza utabang, sio?
Yani. Yes.
Lakini unajua kuna kale kawivu kwamba I wish hizi ngoma zingekuwa zetu, yani kwa sababu ni nzuri sana mpaka unatamani zingekuwa zetu. Wewe ukienda kule unapata vibe gani kwenye viwanja hivyo?
Nikienda viwanja, you mean?
Yeah.
Vibe nayopata ni sad to say somehow, kuna unini, sijui nitumie neno gani, there's a knowledge about music ambao the youth doesn't have today. Hawana. Wana mitandao na kila kitu, and music is there. They can google it and see, au wanaweza wakatafuta wenyewe njia kwa mbinu nyingine wakaona, lakini they don't use those resources. So unakuta wadau wetu ambao ndo vijana, they talk so much Yani wana maneno, yani unaweza ukasoma comments ukabaki tu, "Oh my God, you don't know shit."
Yeah.
But here talking so much shit.
Mashabiki hao.
Mashabiki wanaongea so much, lakini hajui kwamba sawa sawa ni wimbo wa zamani.
Yeah.
Yani anasifia kitu sometimes, okay, do you know music? Yani do you know the essence of music?
Yeah.
Ushawahi kusoma mziki unatoka wapi? Yani au kitu fulani kinatoka wapi? So tuna uvivu, nisiseme mimi, niseme hawa wadau wana uvivu fulani.
Mm.
Tuna pia hulka ya kutonunua mziki wetu.
Mm.
Yani that's something that has to change. We have to start buying our music. Hamna kitu kingine tutafanya tukue kama kununua mziki wetu. When we put value in our music, na wengine watafanya the same.
Mm.
Lakini kama sisi wenyewe wakitizama Tanzania, mbona hawajamnunua Jay Melody when it comes to Nakupenda, lakini somewhere in New Zealand au whatever yani wameinunua ile nyimbo kishenzi, umeona?
Yeah.
So kuna ile bado tunahitaji elimu kuelimisha wadau wetu pia, yani waelewe the essence of music. Kuna nyimbo sasa hivi nyepesi ambazo sometimes ziko pigwa simu, zinapigwa simu, zinalia simu. Yeah, we know.
Mm. Uh-huh.
Nani simu yake haiti?
Yeah.
Umeelewa? But it's just like, yani ndo ishakuwa hivyo sasa, yani kwamba watu hawataki vitu vigumu. Yani
Hiyo ngoma ya Nglunya, bonge ya benga hiyo.
yeah, that's what I'm saying. So mimi siku ya kwanza sikudanganya, yani I was sitting there and then the song came and my face was just like, "What?
Yeah. Inalia sana ile. Yeah, ulishangaa.
What? It don't make no sense." Yani kwamba of course logic, zinapigwa simu, sijui inaingia simu, sijui nini simu.
Yeah.
And I was just like, "Okay. And the question is what?" Yani, and of course kuna mziki sio lazima uwe serious.
Mm.
Mziki sio kila saa lazima uwe very conscious. Kuna mziki ambao tunahitaji sometimes ni mziki tu ile, yani una relax na nini, na kuna mziki sometimes like Kendrick.
Mm.
Kendrick is very conscious. Haandiki tu vitu unalia simu na ni simu, ah ah. Anaandika vitu you need to be, yani uwe vizuri kichwani, unamsikiliza kila anachosema, kwa sababu anasema vitu vingi kwenye jimbo moja tu.
Yeah. Lakini tunao, unamfahamu Disaster Vina?
Huyo actually I don't know, simjui kabisa, nisiwe mwongo, na naenda kumtafuta leo.
Inabidi yani that's our own Kendrick.
Yeah, so exactly, and I'm saying kwamba hakuna ubaya kuwa na vitu kama hivyo, lakini visi take over sasa tukasahau what is mziki mzuri.
Yeah. Anaandika, anakufikirisha kidogo. Yeah. Mm. Mm.
Umeona? Na mtu anaweza akasema, "Ah, huyu naye mzee labda anataka kutupeleka sijui zamani."
Yeah.
No, but there has to be an essence of also you have both parts, kwamba hata nikitoka out niweze pia kusikia vitu vyote, sio nasikia tunakupenda wewe na bwanako.
Mm-hmm.
What's that supposed to mean?
Yeah. Nakumbuka kuna clip nilishare Instagram. Ilikuwa sijui ni ya nini. Lakini ni ngoma ya msanii wa Marekani. Comments nyingi, kuna mmoja akasema hivi hawa wenzetu wanaandikaje? Mbona wanaandika sense sana? Yani kuna akili sana kwenye mashairi yao.
Exactly.
Sisi tunashindwa nini kuandika nyimbo za aina hii? Yani wimbo hata kama ni hip hop lakini inakufikirisha kidogo. Yani unaona huyu mtu ana akili sana huyu.
Yeah. Na tunaita na mziki pia sio tu entertainment but also kuelimisha, na sio kukuelimisha tu kwa sababu we mjinga, no, but even kufeed your soul, kwamba inakupa chakula fulani ambacho hata ukiondoka pale.
Ah? Yeah. Mm.
Mi ndo maana naipenda nyimbo ya Kontawa, Champion, because that song he really ana nini anachokiongea kinakufanya kweli ufikirie, kuna watu yani unaishi na mama anauza gongo, sijui nini, yani yes.
Kontawa, champion. Mm. Yeah. Amepiga punchline mle sana.
So tunahitaji mziki wa vile. It's important in our society to have music like that, kwa sababu tuna a youth ambao tunataka wawe the voices of tomorrow, sio wasimame bungeni waanze na kupenda wewe na bwanako.
Mm. Yeah.
Do you get my point?
Meja Kunta huyo.
Ehe, so tunahitaji vitu vya hivyo, yani tusilewe ule upuuzi tukajiona sasa, ah, ndo hicho, yani huo ndo mziki.
Mm.
No, we need to have other things as well. Hatujakataa kwamba mziki is free of mind, whatever utakubali kuimba, lakini tena ndo isiwe yani ndo to accept kwamba ule ndo sasa ndo mziki.
Mm.
I don't think so. I think we need both.
Unadhani Nuru, unaweza ukasema kwamba labda hiki ambacho nikiwaza wewe ndicho labda pengine mtu kama Diamond ameamua kukifanya sasa hivi, kwamba hapa katikati aliimba vitu vingi sana, hizi nyimbo ambazo ukizisikia na mzazi kidogo unataka umeme ukatike kidogo ili nikakashika nikakafanyaje, unaona?
Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi kaja na Yatapita, Zuena, lakini unaona yale maisha ambayo yanakuwa hapo.
Karudi kwenye flavor nyingine. Yeah. Yeah.
Do you think ye pia ni sahihi kwamba at least kurudi katika nyimbo ambazo zina
Yeah, 'cause I think he saw, kaona ile nani, kaona uhitaji.
yeah, kwa nyimbo za aina hiyo, pombe nini,
Yani hata yeye kwamba hapa kati nini, unachezaje?
yeah,
Umeona? So now it's time to go back to the roots.
Okay.
Umeona? And it's always going to be about going back to the roots. Yani karudi sasa kwenye ile Bongo Flava tunayemjua Diamond. Yani Diamond yule wa mwanzo. So hata ndo maana unaona nyimbo imeenda vizuri, Yatapita. Because people are like, yani hapa kaimba kitu hata mimi, yani mimi hata kama sijapitia ile situation, lakini nikitizama ile video, nikisikiliza yale mashairi, I feel it. Na Jemba imepitia. So hata kama mimi sijapitia, but I can relate to kile alichokifanya nini, alichokiimba. Ni kama vitu vya Kontawa. Kuna vitu mimi siwezi kurelate, yani sorry, siwezi, sijavipitia, lakini I can relate.
Yeah.
Napata ile picha, alafu pia ananifunza kuna watoto bado wanaya maisha. Yani kuna madogo bado wako kwenye hichi anachokifanya nini, anachokiimba. So consciousness is important kwa sababu pia we need to wake up our youth. Watoto wetu wamelala, yani wamechukuliwa na vitu vya kijingajinga. So they need to come back to reality. This is not reality. It's just ni kama facade tu. Unajua ile umeweka tu rangi, lakini ukitoboa mule ndani after the rangi ndo unakutana na ile chipping, sijui ndo unakutana na ukuta, unakutana na mambo mengine. So they need to come back to that. Na ndo maana unakuta for a while hata kwenye mziki wetu, ndo maana Nay has been doing very well, kwa sababu hamna mwingine anachokifanya, anafanya kile anachokifanya.
Content yake ya aina yake.
Yeah. Yeah. Hamna mwingine. Kwa nini wote tunaimba mapenzi tu? Tunahitaji pia ile sura nyingine ili watu waone, waseme yes, okay, kuna vitu fulani yani vinatokea, but we need more like that.
Okay. So playlist yako ikoje ya Bongo Flava kwa mfano?
Oh my God. Mi sina playlist. I don't think I have a playlist kwa sababu nasikiza karibu wanamziki wote. Yani nasikiza mziki in general. Playlist yangu is very, very diverse. Yani nasikiliza kila kitu. I'm a music lover. So sijawahi kujilimit, nasikiliza vitu vingi, wasanii tofauti. Whatever catches my nani, nasikiliza. But nafuatilia pia. So playlist yangu nikisema na playlist, I think that's gonna be hard.
Kwenye mazungumzo haya tayari nishapata kwamba nyimbo mbili ambazo za bongo zilizokugusa ni Kontawa ba Champion pamoja na Nakupenda ya Jay Melody. Zingine labda zinataka
Nyingine ndo yale ntongoze,
zile zile.
yani zile zile, lakini nikisema nyimbo ambayo imenigusa, yani nimekaa kwenye gari afu nikaisikia kwenye redio pale pale ikanigusa, definitely Kontawa.
Yeah. Okay.
Yani toka nimefika hapa Tanzania. Hizi nyingine nazisikia kwenye whatever naenda huko, lakini nyimbo ambayo imenigusa kiukweli, ambayo nikasema for the longest we've been needing this type of music. Yani ni kama kaja unajua ukiwa na kiu, alafu mtu anakuja anakuletea glasi ya maji, but you didn't know una kiu, and this person just comes in and give you a glass of water. Ndio Kontawa. He did that to the community.
Okay.
Siongelei tu kwangu mimi, but for the music, that's what he did. He woke up people. Yani kaamsha watu kwamba there's this consciousness we need. We need to sing about these kind of things. Nothing bad to Singeli, lakini hata hiyo pia tunahitaji mashairi pia yawe. Yani it's fun and all, lakini inafika tu wakati you just need something that feeds your soul.
Yeah.
Ndio maana nikasema, kwa sababu kuna mziki utasikiliza tu ukiwa kwenye viwanja, lakini kuna mziki hata nyumbani, hata umekaa kwenye gari, hata umekaa sehemu yoyote ile, dala dala, whatever, you just listen and kinakuachia kitu, not only in your heart but in your soul, where you can understand this is the meaning about music. Ukisema music is an international language, ndio hiyo.
Wasanii wa zamani, Nuru, unafahamu, unawajua vizuri, wanapitia wakati mgumu sana kiuchumi, nyimbo zao wengine hawawezi hata ku afford kufanya video nzuri.
Yeah. Sana. Sana. Sana.
Unaona, ulienda kwenye concert ya Dully Sykes pale na nini.
Ya Dully. Yeah, honors. Yeah.
Yeah. Unahisi kuna nafasi ya wasanii hawa kama hawa kina TID, Dully Sykes, Juma Nature wako na TNC sasa hivi kundi lao, Temba, Nature and Chege, Majani amewakusanya. Unahisi wanaweza wakafanya kitu cha ajabu tena wakawa na hit song kama hivyo Champion ya Kontawa? Do you think there is a chance kwao?
Nadhani tunahitaji kujifunza, you don't always have to live with a hit.
Yeah.
Nadhani Tina Turner alisema, mimi nilivyoachana na Ike, kitu alichonifunza ni kuishi bila kuwa na hit. Yani jifunze kufanya mziki wako bila a hit na bado unafanya mziki wako. Sio lazima mtu awe na a hit kurudi, because they already had hits.
Yeah.
So they don't need to do another hit. Lakini kama ikitokea, well and good.
Yeah.
Nafasi ipo, uwezekano upo, lakini tunafanyaje ili waweze kurudi kwenye ile hadhi ambayo wanahitaji kuwepo? Narudia tena, kuna kitu kilitokea hapa katikati ambacho ndio maana nikasema hawa wadau wetu wa leo, they don't even, kuna mtu amjua hata Juma Nature ndo nani?
Yeah.
Yani ndo nani? Ah, okay, jamaa mmoja tu hivi, yani haelewi ni nani. Ndio maana nikasema wanahitaji kusoma where Bongo Flava started. Yani hawana hata hiyo elimu kama Bongo Flava imeanza wapi, imeanza na nani na kina nani.
Kuna ule wakati Majani ana mgogoro kidogo na WCB, kina Salam na nini, mashabiki wengi wakawa naona comments, Majani kitu gani wewe unatafuta, huna hela wewe na nini, so vitu kama hivyo kwamba Godfather huyu, yani Bongo Flava hii pengine hata isingekuwa hapa kama yeye asingefanya alichokifanya.
Yes. Anatafuta kiki. Yeah, and he always had money. Yeah. Exactly. Ndio maana nikasema movement ile ilishaisha, kwamba wale walifanya kazi yao ikaisha.
Yeah.
Sasa hawa si wanaendeleza lile gurudumu, lakini sasa unakuta sasa ile heshima na yenyewe pia imefanya nini?
Yeah.
Imepotea, because these people are not in the limelight anymore. Basi mtu anaona kama vile hawa kina nani, you understand? So mimi nahisi kwamba this is time, yani muda umefika. Nadhani sasa hivi hata hawa wasanii wa zamani wameanza sasa kuelewa umuhimu wao, kwa sababu kuna wakati it's like kulikuwa kama na a virus wamewekewa, thinking you're not worth that anymore.
Yeah.
So hata yeye mwenyewe, sio wao wamejikataa, lakini the industry imewafanya wao wafanye nini?
Kama walikuwa wamejikataa hivi. Yeah.
Wajikatae. Yale mazingira ya industry imewafanya wao wajikatae, wajione wao they are worthless, wajione wao hawajafanya chochote, because hii media leo iloku big up then, leo inakufanya nini? Inakudharau, inakushusha. So what are you gonna think? Sina thamani.
Yeah.
Kama that's how you were living, kwamba mimi ndo I was the shit, la, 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 la. Of course utaona hivyo. Kwa mtu ambaye ana issue zake, anafanya vitu vyake, ata take it like okay, cool, naendelea na movement zangu. So muda umefika, ndo maana hichi anachofanya Sugu, kufanya hii with the legends na kufanya a show ambao watu watakuja every month na itakuwa msanii mmoja aloanza Dully, sijui nani anakuja this month.
Yeah. TID.
Exactly. Show kali.
Yeah.
Na nilichokiona kiukweli,
Ikwaje?
yani hakuna kitu kilichobadilika kutoka kwa wasanii wa zamani hadi leo, bado wanapendana vile vile. Yani the support was there, the love was there. Yani unaenda sehemu hamna mtu anajiona mkali kuliko mwenzake, kila mtu brother, long time, vipi hatujaonana, sasa ile issue vipi, wanakumbushana.
Yeah.
Sehemu ambayo kuna vibe fulani ya love, hakukuwa na huyu kavimba kaingia na mabodyguard 6, 18.
Siku hizi vijana leo wanavimbiana sana. Yeah.
Hakukuwa na show hizo yani kabisa, and that's a problem.
Waleo wanavimbiana sana. Hata kusalimiana sometime.
Yeah, and that's the problem. Lakini pale unaingia, kila mtu anamsalimia kila mtu, kila mtu anafanya interview na kila mtu anapiga picha, anapiga story. Hata watu ambao mimi labda zamani kwa siwajui wanafata, Nuru vipi, long time, and I'm like huyu nani? And then fulani, umeelewa?
Yeah.
So Dully alipiga show 2 hours straight without any breaks, and he was hype From alivyoanza mpaka alivyomaliza. Ile sehemu ilikuwa nzuri, ina hadhi nzuri, so kulikuwa all different age types. Lakini kulikuwa na watu wa aina fulani wamekuja kusikiliza mziki. They wanted to remember, yani ile time yao, unajua ile prime yao, ile ndo zile nyimbo zina nani, wamekuja pale na watu wao, wamecheza, wamekunywa.
Yeah.
At the bar they were saying hatujawahi kuuza kama leo.
Oh.
Umeona? So unajikuta kwamba ule uhitaji bado upo. People need to see them, people need their music. Sio kwamba ule mziki umepotea, yani upo, it's gonna live on forever. So I think hii ni initiative nzuri, lakini ndo kama nilivyosema, agenda lazima iwe same with all of us.
Okay.
Ikishakuwa hivyo basi, yani matatizo yote haya mengine tutayatatua, yani kitu kitaenda sawa. Lakini it's gonna take a lot of, yani anahitajika mtu ambaye sijui niseme yukoje, kwa sababu kudeal na wasanii is the hardest thing you could ever do. Yeah.
Na wakoje story ama uliokutana nao
Yani ukitizama,
kiuchumi wakoje? Wakoje kiuchumi, kihisia, nini, kisaikolojia na nini?
Kuna wasanii, mi kwa kweli siku ile wale nilowaona pale, everybody was happy, kila mtu alikuwa na muonekano mzuri.
Yeah. Yeah.
Siwezi nikamwona mtu pale nikasema huyu ana matatizo haya.
Ukajua yes.
It's difficult kuona hilo, lakini the most, yani nilichosema kwamba kilikuwa evident ni mapenzi na ule umoja.
Upendo.
Yani unaona kabisa watu wamekuja pale kushow love kwa Dully. It was very important for them to show up kuonyesha ile love for Dully. Yani kabisa unaona hata nani alikuwepo, Mbowe, he was there and he was also like, what is he here? Maanake hakikuwa kitu hata Mheshimiwa Mbowe yupo, yani it was fun.
Yeah.
But mimi kwa siku hiyo ilikuwa ngumu kusema utaona labda mtu kiuchumi anaendeleaje.
No,
You need to have that one on one with people.
hapo nilikuwa nakuuliza kwenye kinachosemwa. Ehe.
Yani
Kwa industry hii ilivyo, unachokisikia kongwe na nini?
nilivyo, yeah, for me, mimi siku ile it was just like, my God, kwa nini show haijaonekana kwenye TV in front of let's say hata milioni 20?
Ah, okay.
Because people would respect, yani heshima nilompa Dully that day, kwamba kaonyesha ujuzi from the first song mpaka ya mwisho, kaonyesha why he's a legend.
Yeah. Na uzuri ana hits yule nyingi.
Exactly. Na bado hakufanya the whole catalog, yani kafanya yale masaa 2, lakini bado kuna nyimbo tulikuwa tunasema, ah, mbona hajaimba?
Okay. Yeah.
Umeelewa, eh? So it was sad for me kwa sababu nitaka hii new generation wamwone yule mwamba on stage, wampe ile heshima, waelewe where he's coming from till where he is today, kwamba kasimama pale for 2 hours straight and gave us a show, na amna hata sekunde moja katuambia mikono juu, pigeni kelele.
Say yeah.
Yani he was the one, tumekuja kukuona wewe, we were listening to him, lakini hamna sijui pigeni makelele, mpo sijui nini.
Yeah.
No, it was just Dully entertaining us and that was that. Yani kwamba hamna.
I think kadri inavyokwenda, ukifikiria wasanii ambao ataweka pale, fikia FA, fikia kina AY, kina nani, watu wakapanda pale.
Yeah,
I think Sugu amefikiria kitu kizuri sana. So sasa hivi nadhani tafute namna ama asaidiwe ili kizazi kipya, kizazi kipya kishuhudie.
kafikia kitu kizuri kiwe mainstream, yeah. Yani we needed that to be main. Mimi siku ile the only thing that was lacking that day ni kile kitu kuwa more mainstream ili watu wengine wafaidike, kwa sababu it was a very, yani ile show ilikuwa nzuri.
Isishie pale tu. Yeah. Tujifunze. Okay.
Siwezi nikasema nimeona kitu yani kile kitu hakikuwa kizuri, na mi niko honest.
Yeah.
But the only thing like I was sad about, nisema kwa nini mimi nimepata kuona hii show lakini there was not 20 million behind me wameweza kuiona, kama vile tunavyoona mafestival haya na nini.
Yeah. Yeah. Ukiwa Sweden unaangaliaga yote yale.
Yeah, natizama online, unaona, nasema da, yani ingepata ile nani, yani audience.
Yes.
So the audience just needed to be bigger than sisi tulokuwa pale na kuona na kuexperience and had fun. So that's the only thing naweza nikasema. But for me that's the most, kwamba pale palikuwa tu na upendo, yani upendo ulitawala. Vibe was just upendo, yani kila anaingia It was just love.
Okay.
Yes. And we need that.
Interesting. Tunahitaji hiyo.
Yeah, we need that in our industry. It's a lot of, you know.
Kila kitu kiwa na upendo, mengine yote yana
Of course. Na kila mtu sio lazima we gonna be buddies, buddies, buddies.
yeah.
Hapana, huo ndio ukweli. Lakini as long as tutakuwa na umoja wa kuweza kuwa na jicho moja kama wenzetu. Sio kama wenzetu hawana matatizo. They have, but they understand the agenda. Kwamba tunataka kwenda, we don't care about this other stuff. Tunaenda kule tuwaonyeshe kwamba sisi pia ni mama, yani sisi mamamba tunaweza.
Yeah.
So that's it. Na sisi tunahitaji kuwa na ile mentality the same way as they do. So sio kwamba hatuwezi, tunaweza, but we have to fix hapa hapa nyumbani kwanza. Lazima tuanze hapa kukuza vitu vyetu pia, kwa sababu bado hata tu awards we're still not good at it.
Yeah, bado tunazipatia vizuri.
Sasa tunataka kwenda kule kufanya nini wakati hata sisi tuwezi nchi kwa tuna awards zetu ambazo zimeenda ki unasema ki mshazali. Bado.
Zenye ufanisi.
Yes.
Yeah.
Tunatafuta mdundo wa taifa for what? Yani we know what's nini mziki wa kihalisia wa Kitanzania. We already know that. So the aim is not that. The agenda is not that. It's much bigger. Lakini ndo hivyo, lazima tuwe kitu kimoja.
But concept ya mdundo wa taifa umeonaje?
Sijaifuatilia kihivyo.
Okay.
So I was just like, aha, okay, na hii pia tunaitafuta. Okay, we have a lot of things to
Well, I think nilifanya interview na Majani. Then yeye ndo alielewesha vizuri zaidi.
Vizuri. I need to see that.
Yes, nitakuelewesha tu.
Yeah. Yeah.
So mtu akisikia mdundo wa taifa, tafsiri yake utajua tu kwamba kuna aina ya mdundo basi wote tu tunapiga kama huo.
Okay.
Concept ya wengi ni hivyo. I mean, tafsiri ya wengi ni hivyo. Lakini iko hivi. Hii kamati ambao Majani na wengine walikuwepo walizunguka kwenye mikoa karibu yote Tanzania, wakawa wanakusanya sample za muziki wa kiasili, wanarekodi na vifaa na nini kama ni ngoma.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
So wametengeneza kitu ambacho sisi mimi niliwahi kuwa producer vile vile. So kuna kitu kinaitwa producer kit. Mle kuna kick, kuna snare, kuna vimilio, kuna nini.
Okay. Ah, sasa nimeelewa. Sasa nimeelewa.
Yes. So una kutengeneza kufuse.
So that the producers can use wakitaka ku make a beat or whatever. Sawa. Sasa nimeelewa.
Unaona?
Because that's how I understood it.
Yeah.
Kwamba ni mdundo ambao sasa, huu ndo mdundo wa Kitanzania. Nikasema si tunayo midundo tayari. Okay, why do we need? Sasa nimeelewa kumbe it's a kit.
Yeah. It's a kit.
Producer's kit. Okay, cool.
Wanakiita kivunge cha mtozi.
Sasa umeelewa sasa ninavyosema tuna problem.
Yeah.
You see, even hii tu issue kuelewesha watu, kuwaelimisha ili waelewe kwamba hichi ndo kitu tulikuwa tunatafuta.
Yeah. Watu wengi hawaielewi. Yes.
Bado yani tuko nyuma.
Yeah.
Yani unaona hata mimi niko kwenye industry na nimeona kabisa ule mkutano siku ile na nini na nini, lakini still I was like, okay, sijaelewa bado what was the purpose.
Yeah. Yeah.
So kuna vitu vinafanyika unakuta kama hivi nyuma, but we needed to be involved also.
Yeah.
Japokuwa wao wanafanya kila kitu, lakini from the beginning tujue kwamba kina Majani wako sehemu fulani, wanafanya kitu fulani kwa aim hii, ili na sisi tusi criticize vitu when you just don't know, you don't have the knowledge.
Mm-hmm. Yeah, yeah. Kweli.
Kumbe ni kitu kizuri.
Kitu kizuri. So kuna thousands of sounds ambapo producer yote anaweza access, tengeneza mziki unavyojua wewe.
Yeah. Nimeelewa. Ukiingia, yes,
Ukitaka kuweka mapiano utajua mwenyewe.
utajua mwenyewe. Lakini huu ni mdundo upo ambao ni asili na umetoka Tanzania.
Yeah. So wamesaidia sababu producer wote watakuwa na access na hiyo, au sio?
Sawa sawa. That's good.
So bila shaka utakuwa ume enjoy interview yetu.
I hope so.
So any MVS kama mpaka sasa hivi umefika hapa, mimi na Nuru tunaweza tukaongea muda mrefu sana.
Okay, tumeongea sana.
Nisimchoshe sasa akashindwa mpaka kuna nini. Afu ungesema Sky bwana, mwekea hata glasi ya maji hapo. Nuru ana kiu bwana. Nuru, niseme asante sana.
Nashukuru.
Always a pleasure kuwa na wewe hapa, mcheshi.
Nashukuru. Yeah.
Wewe una furaha muda wote wewe.
Yeah, yani ni mtu ambaye napenda sana
Sijawahi kukuona umenuna. Si wewe ukinuna wanakuaje?
You don't want me there.
Lodiere akinuna anakuagaje? Hayupo, ametoka. Wewe ukinuna wewe unakuaje?
Oh my God. Kwanza sipendi. Yani sipendi kufika hiyo stage kwa sababu unajijua nikishafika hiyo stage kunitoa ni ngumu sana.
Aha.
Ndio maana sifikage.
Wewe ni wale wa kuvunja glasi ukutani nini?
No, mama hapana, mimi sivunjagi vitu. Yani kuvunja vitu, no, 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 it's a big, big no for me.
Ah. Okay.
Anything that has to do with violence, Sipendi.
Mhm.
Lakini nadhani kwa sababu niko very open, inanisaidia mimi kutofika ile sehemu.
Okay.
So I will just tell you like it is, kwamba Sky, leo umenikwaza, umefanya kitu fulani hivi na hivi.
Mhm.
Ndio maana nadhani yani kufika mpaka ile kununa, lakini you will know kwamba leo Nuru hayuko kama vile anavyokuwa na mimi, there's something.
Yeah, ngumu. Okay.
Then pale mimi nitakukalisha, nitakwambia.
Mm.
I have no problem telling you hiki na hiki kimenikwaza.
Okay.
But mi ni mtu ambaye napenda kucheka. I'm very positive, yani niko hivyo, napenda kuwa positive.
Mm.
Kwanza sipendi kuhang na watu negative, yani sipendi watu wabaili negative.
Oh. Yeah. Hao wapendi kabisa.
Yani hamna kitu nachukia kama watu wabaili. I'm so sorry wabaili, forgive me, lakini mtu mbahili, mtu mchoyo, mtu ambaye ananuna nuna, yani yuko negative, ananuna, yani yeye kazi yake kusema watu tu kila saa, mahater, yani mama yangu, I can't stand them yani.
Okay. Eh. Mm. Yeah. Yeah. Hao hawafagili, upendi haters wewe. Mm. Yeah.
Yani ni kitu ambacho siwezi, kwa sababu mi napenda tuwe watu tunacheka kwenye crew yangu, tuna vibe fulani ambayo, cause life is hard enough.
Yeah. Alafu tulete ugumu mwingine tena.
Alafu sasa tena wewe ulete ugumu kwenye maisha, yani uwe mbaili, mchoyo, kwa sababu gani yani?
Eh.
So I don't like people like that. Yani ndio vitu ambavyo na watu wanaonikera Tanzania.
Okay.
This is the fun segment.
Ehe.
Traffic, madalali na walinzi.
Mhm.
I don't care we mlinzi wa yani
Walinzi wamekukera nini?
nyumba, ofisi, niseme nini kingine, maduka, yani it doesn't matter.
Eh.
I just don't like walinzi.
Kwa nini?
Yani walinzi ni watu ambao wanaweza wakaharibu siku yako au kitu chako kabla hata hujaingia ile ofisi.
Wamekukosea nini? Eh.
Yani unakuja pale na mood fulani nzuri, alafu unakutana na mlinzi, yani anakuvuruga, unabaki tu okay.
Anakuharibia.
So hata ukiingia kwenye ile ofisi, the agenda you are supposed to be there for, yani it's gone.
Eh.
Yani mi zamani nilikuwa napata tabu hizi media houses.
Kuna media house moja tunahifadhi ya jina lake, lakini ile walinzi wake kwa utafikiri unaingia FBI, ofisi za FBI, ama unaingia Pentagon.
Mungu wangu. Yani ilikuwa yani lazima yani nigombane na wale walinzi mpaka nikasema dawa yenu ndogo.
Eh. Eh.
So what I did ni kwa bosi. Yani that's what I did. Mwisho ikawa hivyo yani.
Ah.
Bosi, oya, mbona huyu mlinzi hivi hivi? Sasa wakawa wananiogopa. Yule ndo anampigia bosi.
Ah.
Because I was like, I'm tired of this shit. Sio kama unioni, lakini sasa unaenda kwa nani?
Eh.
Yaani mimi nitoke nyumbani nije hapa saa 5 za usiku to do what?
Yeah.
Unione tu sura yangu au? Because mimi nina hamu sana kukuona wewe au?
Mm.
Who are you to me? Do you get? So yani ilikuwa ni inanikera. Yani sasa, yani hadi leo I'm not gonna lie. Nilikuwa naenda kwenye interview radio fulani.
Eh.
The first thing I asked, walinzi wenu wapo? Unajua alicheka sana.
Okay.
Alicheka sana akasema yani Nuru nilicheka kiasi kwamba nikasema da, huyu hajasahau. Yani walinzi, it doesn't matter.
Mm.
Sijui benki, yani it doesn't matter.
Eh. Wote umeona samaki mmoja kaoza, wote wameoza.
Yani wote nishaeka kundi moja kabisa. Yani walinzi bongo no big problem. Yani atataka kujimwamba fai. Wewe ndo nani? Aha, unaenda kwa nani? Simple. Yani hivyo.
Eh.
Na madalali, Mungu.
Okay. Dalali umekosea nini?
Amna watu, yani acha tu uongo.
Ongo.
Yani ni matapeli ambao, yes, a lot of times.
Ulishakupiga? Ah.
Yes, my God, yes. Yani si wakubwa. Sasa hivi mimi sitafuti dalali. Mimi siwezi kudili na dalali kwa sababu tutagombana.
Yeah. Ushawachoka.
Yani nishawachoka. So I'll just find someone namjua, wewe ndo deal na dalali, lakini mimi siwezi.
Mm. Yeah, wewe huwezi kuongea na watakuharibia siku yako.
Yani sio tu, yani I just, kwa sababu ni watu nishawaweka kwenye kundi fulani, yani wizi tu.
Yeah.
So I'm sorry madalali. Yes, just for no reason. Yani washanipiga sana vitu vingi, gari, nyumba, sehemu kama vile ofisi kufanya kitu.
Okay. Ah.
Yani vitu vingi sana. So I have no respect for them.
Yeah.
Kwa sababu wao akili yao wakikuona wewe ni kupiga tu.
Eh. Yeah, tena akijua unaishi nje.
Yani hamnaga hata iwe wa hapa. Yani wao hawanaga jema.
Eh.
That's how I see them, kwamba hawana kitu, yani hawana jema.
Atatafuta tu namna akupige. Okay.
Whether is 2000, 5,000, yani it doesn't matter. Yani ishakuwa hulka yao yani. Ni kama mlinzi hulka yake ya kukuudhi tu, yani kwamba ajione, yani wewe uone kwamba yeye bonge la mtu pale, but you already respect him.
Okay. Ehe. Akutengenezea ugumu tu. Okay.
Wewe unakuja habari, okay, nimekuja sehemu fulani, nitakutana na fulani, yani hivyo.
Mm.
Lakini bado atataka Aonyeshe ule una mimi ndo niko hapo, umenikuta ni ofisi ya mtu.
Hapo ndipo wabongo wanakuchoshaga.
Yani hapo traffic jamani, hakuna kitu kilinichekesha siku moja.
Eh.
Unajua inafika point you give up.
Mm.
Ushawahi ku give up?
Eh.
Yani na maisha yako una give up tu.
Oh, okay.
Yani kwamba unafika point uko I'm not gonna say shit. Sasa wewe traffic katizama, insurance iko sawa, license iko sawa, kila kitu kiko sawa.
Yeah.
Eti kaenda akasimama mbele ya gari hivi.
Mm.
Yani akasimama hivi, afu akafanya hivi, afu akafanya hivi. Mbona kama gari limepinda hivi?
Okay, so mlilipishwa au ilikuwaje?
Yani sasa akasimama ile afu akaanza eti mbona kama inapinda hivi? Mbona kama, afu akajishtukia mwenyewe sababu mimi nilicheka. Yani ndio hiyo inamaanisha you just give up.
Yeah.
Yani kunafika muda you're just like I'm tired, I don't have anything to say. Basi akarudi afu akajishtukia mwenyewe akacheka and he was like ah, basi nendeni bwana.
Okay.
Alafu kuna siku nyingine tumekutana na traffic, yani jua linapiga, umeona? Ase watu hawa hawamuelewi wengine. Sasa jua linapiga.
Mm.
Joto. Mimi nikawa namwambia huyu he wants something, lakini sasa hataki ile kusema direct. Nikamwambia je, tukusaidie na maji?
Yeah.
So he was like dada kanielewa.
Uh-huh.
Umeona? So ndo vitu kama hivyo, your experience. No, your country tena tunaishi nao.
Okay. Tunaishi nao.
Yes.
Nuru, nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Yes.
Cha mwisho, nataka unifundishe Swedish unaongea asilimia ngapi?
Mm-hmm. And 100.
Okay, yote.
Yes.
Asante sana.
Tack så mycket. Tack så mycket.
Tak so tas okay.
Sema tack så mycket.
Tak so tack så mycket. Tack så mycket. Ndio, asante sana.
Yes. Yes.
Tack så mycket. Nuru na wewe.
För att du kom.
Okay.
Ukitaka kusema jina langu ni Sky, jag heter Fredrik Bundala.
Jag heter Frederick Bundala.
Fredrik Bundala. Mm?
Okay.
Mm-hmm.
Ukitaka nikuulize unaitwa nani?
Vad heter du?
Vad heter du?
Vad
Lazima okay, swali lisikike mwisho. Oh.
heter du?
Okay.
Så du is you.
Mm-hmm. Du. Mimi?
Vad heter du? Då unasema jag heter Fredrik Bundala.
Mimi? Ah, yeah. Yo, kwa mimi ni yo.
Jag.
Yog. Oh, okay.
Ndio wewe. Me, yeah.
Kwa leo inatosha.
Unasema hej då.
Ndio nini? Bye bye.
Yes.
Nini?
Hej då.
Hey do. Naitwa Frederick Bundala. Asante kwa kuwa nasi Nuru, thank you so much. Kila laheri.
Always a pleasure.
Au sio? Bila shaka umejifunza Kiswedish vile vile. Pokea cheti chako. Kwa heri.